Tosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Msomera. Msomera ni kijiji kipo wilayani Handeni mkoani Tanga. Kijiji hiki kimejiongezea umaarufu hivi karibuni baada ya kupokea wageni waliohama kwa hiari yao kutoka Ngorongoro na kuamua kijijini hapo kuwa makazi yao mapya. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa huduma za jamii kwa Watanzania, imeamua kupeleka huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma ya maji safi ili kujitosheleza kwa matumizi ya nyumbani pamoja na mifugo. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi, mbunge, anafanya ziara katika eneo hilo kwa lengo la kujionea jinsi huduma ya maji inavyofanikishwa kwa wananchi katika eneo hilo. Mheshimiwa Mahundi katika ziara hiyo ya kikazi anapokelewa na wenyeji wake ambao ni viongozi wa wilaya ya Handeni.
Hali ya upatikanaji wa maji Handeni kabla ya kuingia kwa serikali ya awamu ya sita ilikuwa chini ya asilimia 34, na sasa tunazungumza kipindi tu cha mwaka mmoja, hali ya upatikanaji wa maji Handeni imepanda mpaka takriban asilimia 50, na isingekuwa ni ongezeko kubwa la watu tungezungumzia mpaka asilimia 60. Baada ya hii zoezi la anwani za makazi kumalizika na sasa sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8, tutapata idadi kamili ya wananchi waliopo Handeni, na ndipo tutaweka uwiano sahihi wa asilimia ya upatikanaji wa maji pamoja na idadi ya watu.
Kwa kweli, kwa niaba ya wananchi wa Handeni vijijini, sisi jambo kubwa tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ametufanyia mambo makubwa sana. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumtakia afya njema, umri na nguvu ya kuweza kututumikia, kwa sababu aliyofanya hapa ni makubwa sana. Maji hapa palikuwa ni porini, palikuwa na kiu kubwa sana ya maji, lakini maji yameshakuwa bwerere.
Hapa tulipo ni eneo la tenki, lakini pia ni eneo ambapo wale watumishi ambao wataenda kutoa huduma katika mradi huu wa maji watakuwa na ofisi zao. Kwa hiyo hili ni eneo maalum ambayo shughuli zote za mradi zitakuwa zikiendeshwa hapa. Kwa maana wale wanaotaka kulipia bili na vile vifaa ambavyo vya ukarabati vitakuwa vinapatikana kwenye eneo hili la tenki.
Tunachoweza kusema kwa ujumla ni kwamba tunamshukuru sana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amedhamiria kwa dhati ya moyo wake kuiishi kauli yake ya kumtua mama ndoo. Handeni tumekuwa hub ya viongozi, tumemwona Mheshimiwa Waziri, yeye alikuwa wa kwanza kufika, Mheshimiwa Jumaa Aweso, na ndio aliweka misingi yote hii ambayo tunaona leo mambo yamefanikiwa. Tumemwona Katibu Mkuu Injinia Sanga na Naibu Katibu Mkuu na timu nzima ya Wizara ya Maji.
Msomera Tobiko, Msomera juu. Basi kwa mimi hapa naitwa, jina yangu naitwa Samuel Ngweshie Parsais, lakini hapa nilipoletwa hapa Msomera sasa hivi wanasema Samuel Ngorongoro. Nimechukua hiyo jina. Kwa hiyo sasa mimi ni Ngorongoro mpya Msomera. Ndugu zangu, kitu ambayo mimi nasema namwambia serikali ya juu na ya chini, asanteni, ongera, ongera. Kitu kingine, ndugu zangu wote ambayo wako Ngorongoro, jamani, tokeni kwa amani. Tokeni, tokeni, tokeni. Kwa sababu mwenye macho haambii tazama. Sisi tumeshatazama, tuko mbinguni, tuko Kanani. Karibuni wote.
Mimi ni Uchesa. Nashukuru Rais Samia kuhamisha kutoka Ngorongoro akaleta hapa, mambia asante. Amesikia raha, ameletewa maji shamba, na huko Ngorongoro hamna kilimo, yanahangaika. Asante.
Lakini mwisho tunampongeza Mheshimiwa Rais, mkataba ulisainiwa ule wa majiji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile miji 28 inapata maji. Kati ya ile miji 28 Handeni ipo. Kwa hiyo tunashukuru sana, kazi iendelee. Mama ameupiga mwingi, mama amemtua mwanamke ndoo. Mwanamke sasa atapambana na umasikini vilivyo, kwa sababu ataweza kujihusisha kwenye shughuli za ujasiriamali, shughuli za kilimo.
Baada ya ukaguzi wa miundombinu ya tanki la maji safi la Msomera, Mheshimiwa Mahundi anatoa pongezi kwa kazi kubwa iliyofanywa na wataalamu Na kutoa maelekezo.
Kwa hakika nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada mbalimbali anazoendelea kutumikia wananchi wa Tanzania. Kwa hususani hapa Msomera ni kijiji ambacho ni kipya, tumejionea nyumba zikiendelea kujengwa na jeshi letu la wananchi wa Tanzania likiongozwa na Kamanda Mwanga. Tumeona nyumba nyingi zikijengwa. Mahala popote tunapoona wananchi wanaenda kuishi, kiwe ni kitongoji, kiwe ni kijiji, sisi Wizara ya Maji kazi yetu ni kuhakikisha tunasogeza huduma ya maji karibu na hayo makazi. Kwa hapa Msomera maji yalikuwa yakipatikana kidogo sana kabla ya zoezi hili la wahamiaji hawajafika hapa Msomera, lakini sasa hivi maji yamepatikana kwa wingi kwa jitihada ambazo zimefanywa na mamlaka ya maji pamoja wakishirikiana na wenzetu wa RUWASA ambao wanapatikana kwenye mkoa wa Tanga, lakini hususan wilaya ya Handeni. Ninawapongeza sana RUWASA mkoa wa Tanga ambao wanasimamiwa na mwanamke. Regional Manager wa RUWASA Tanga ni mwanamke, Engineer Upendo, anafanya kazi nzuri sana, anaweza kuwasimamia wenzake vizuri ili waweze kutimiza majukumu yao. Kwa hapa tuna injinia wa wilaya ambaye na yeye kwa kweli anastahili pongezi kwa eneo hili la Msomera. Msomera ameifanikisha kusimamia miradi ambayo imetakiwa kwenda na wakati. Hapa tulipo tunaweza tukaona tenki kubwa lenye ujazo wa lita 167,000. Hili tenki limeagizwa kutoka nje. Lengo ni kuhakikisha jamii ambayo imehamia hapa Msomera inaenda kupata maji ya uhakika, maji toshelevu, maji bombani. Kwa kupata bomba hili, amini tenki hili kubwa, tayari visima ambavyo vimepatikana eneo la Msomera vinakwenda kutumika vizuri. Tuna kisima ambacho kinatoa maji mengi ambacho tunakitarajia ndani ya wiki moja kutoka leo hii kitaweza kusafirisha maji kutokea pointi ambapo kipo na kuweza kujaza tenki hili. Lengo ni kuwapelekea wananchi kwenye makazi yote ambayo yamejengwa. Kwa hiyo kwa kundi lote ambalo litaendelea kuhamia hapa Msomera, tunawahakikishia kama serikali, Wizara ya Maji, wawe na uhakika watapata maji kwa matumizi ya majumbani. Wakina mama huko waliko wanaoendelea kuja waje wakiwa na amani, maji majumbani ni ya uhakika. Lakini vile vile kwa sababu ni jamii inayojishughulisha na ufugaji, tayari wameweza kujenga maeneo ya kunyweshea mifugo matatu ndani ya Msomera, na maeneo yale yote tutahakikisha maji yanakuwa ya kutosha, wanyama wao waweze kupata maji ya kutosha. Lakini tunatambua kwenye kundi hili, nje ya kuwa wafugaji, wapo wakulima. Tayari mheshimiwa mwenye dhamana ya kilimo anatarajiwa kufika hapa. Lengo ni kuhakikisha kuona tunapata pia ukulima wa umwagiliaji. Hayo yote ni matumizi ya maji. Namna ambavyo Mheshimiwa Rais amesisitiza wizara kufanya kazi, sisi tumesema tutashirikiana pamoja na Mheshimiwa Waziri wetu, tutahakikisha tunamsaidia na waliopo huku Handeni pamoja na RM wao tutakuwa nao karibu kuhakikisha usambazaji sasa wa maji unafanyika kwa wakati. Tumeshapata vyanzo kwa maana ya visima vina maji ya kutosha. Kazi inayofuata ni kuendeleza usambazaji wa maji. Nasema kuendeleza kwa sababu tayari kazi ya usambazaji imeshaanza na wananchi walioishi hapa ni mashahidi, wanapata maji katika karibu na maeneo yao. Sasa kwa sababu ujengaji wa nyumba unaendelea kusambaa, wengine watajikuta sasa wanaenda kuwa mbali na vichotea maji vyetu. Tutawafuata huko waliko, tutawajengea vichotea maji huko waliko. Lengo ni kuhakikisha maji yanapatikana kwa wingi. Lakini yule mkandarasi anayetengeneza muundombinu pale muhimu, tenki ambalo litatunza maji, sasa yakishafika kwenye lile tenki yatakwenda kwenye usambazaji wa vichotea maji, lakini vile vile kwa wananchi ambao watakuwa na uhitaji wa kuvuta maji kwenye makazi yao, hatutawakataza. Watapewa vigezo na masharti ambavyo ni vyenye unafuu wala sio vya kumuumiza, ahakikishe na yeye anavuta maji ndani kwake. Kwa tenki hili kubwa, kila kitu kipo hapa site.
Ninatoa maagizo ndani ya siku 7 meneja wa wilaya wa RUWASA hapa Handeni ahakikishe unamsimamia huyu mkandarasi ambaye nimemsifia anafanya kazi nzuri. Ndani ya wiki hii moja maji yafike kwenye hili tenki. Leo ni Jumatano, ninaagiza kufika Jumatano ijayo tunahitaji kuona maji yamefika hapa. Thamani ya hili tenki ni kutoa maji na kuyafikisha kwenye jamii.
Kutoka eneo la mradi huo wa maji, Mheshimiwa Mahundi anatembelea makazi ya wananchi katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Samuel Daniel Huho, ni mwenyekiti wa wakazi waliotoka Ngorongoro kuja kuhamia Msomera kwa hiari. Mimi nimekuja hapa Msomera, nimepata maeneo ya ekari 2.5, eneo la kiwanja pamoja na nyumba, na vile vile nimepata ekari 5 na zote zina hati miliki. Kwa hiyo baada ya kufika hapa nimejishughulisha na masuala ya kilimo, nimeandaa matuta kwa kulima kwa mkono na kuweka matuta ili niweze kupanda mboga mboga. Kwa hiyo swala ambalo tu ninalisubiria zaidi nipate huduma ya maji ya uhakika ili niweze kunyeshea. Na nimeandaa miundombinu ya mtaro kama mnavyoona hapo na simu tenki, na nimenunua mita, kwa hiyo nitakuwa nachangia maji. Kwa hiyo nikipata huduma ya maji nitakuwa nachangia kwa kulipia ili walau nionyeshe kama shamba darasa kwa wale watu waliotoka Ngorongoro ili waweze kuiga hapa ili na wao waweze kujikwamua katika masuala ya kupata mboga na lishe. Ndio maana nimefanya huu utaratibu hapa kwenye kiwanja changu ili iwe rahisi watu kutembelea na kupata elimu ili walau yale ambayo ilikuwa tunanyimwa kule Ngorongoro, Ngorongoro kwa turuhusiwi kulima, hatuna hati miliki. Kwa hiyo hasa hapa tumepata hizo fursa. Kwa hiyo tunalima, tunafuga na vile vile kwa nataka tulime na kufuga kwa kisasa ili walau sehemu ndogo utumie kwa tija. Kwa hilo ndio lengo langu kubwa.
Ziara haikuishi hapo. Mheshimiwa Mahundi anatembelea mradi wa bwawa la maji linalojengwa kwa ajili ya kuongeza huduma ya maji.
Hapa tulipo ni eneo ambalo tunajenga mradi mkubwa wa bwawa kubwa la Msomera, na mradi huu una thamani ya bilioni 1.9. Mradi huu ukikamilika utaweza kuhifadhi maji mita za ujazo 725, na kwa mahitaji ya Msomera, mahitaji ambayo yapo kwa sasa, na tukipiga hesabu mpaka watu watakavyoongezeka ni almost nusu ya maji ambayo tutaweza kuhifadhi hapa. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu kama RUWASA tunaendelea kumsisitiza mkandarasi kufanya kazi kwa weledi ili akamilishe kwa wakati, lakini wakati huo huo tunaahidi fedha zote ambazo zitakuja kwa haraka zitaweza kulipwa ili asiweze kukwama kwa namna yoyote.
Sisi tangu mwanzo, tangu tunaanza hii kazi, tumekuwa na kauli mbiu kwamba tunatamani hii kazi ishe mapema sana. Na kwa mfano huo, tangu tumeanza hii kazi mpaka sasa hivi hatujasimama. Na tunamshukuru Mungu kwamba kuna changamoto ya vifaa ambacho ni kitu cha kawaida, lakini tunapambana kuhakikisha kwamba mitambo inakuwa mizima na kazi zinaendelea.
Hapa Msomera ni kijijini, lakini tunaweza tukaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameruhusu bilioni za hela zimekuja zinachimba hili bwawa kubwa ambalo linaenda kuwa ni suluhu kwa matatizo ya maji maeneo haya ya Msomera. Na tunafahamu matumizi ya maji ni makubwa kwa wenzetu wa Msomera, wana mifugo mingi, lakini vile vile wanatamani kuendelea na kilimo cha umwagiliaji na bwawa hili linaenda kuleta matokeo chanya. Tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kupitia bwawa hili wataalamu wameshaongea. Tutaendelea kuhakikisha huyu mkandarasi kila fedha ambayo anatakiwa kulipwa atalipwa kwa wakati ili bwawa likamilike kwa wakati. Kwa hiyo sisi kama wizara tutalipa kwa wakati na yeye afanye kazi usiku na mchana. Msimu wa mvua upo karibu kuanza. Ameongea yeye anamaliza mwezi wa 11, lakini tunaona kabisa msimu wa mvua unaweza kuanza mwezi wa 9, mwezi wa 10. Kwa hiyo baada ya malipo tunamtarajia aongeze vifaa, aongeze nguvu ya kuhakikisha hili bwawa kazi zote ambazo zitaweza kushindikanika wakati wa mvua basi zikamilike mapema.
Tukutane wiki ijayo katika makala ya Maji ni Uhai, ambapo tutaendelea na ziara ya naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, ambapo atafanya ziara ya kikazi katika bwawa la maji la Mdoe linalotumiwa na wananchi wa Handeni.
Kwa sababu tayari imekuwa hivi, ninaacha maagizo hapa. Moja, kuweka alama ambapo itakuwa ni mwisho wa shughuli za kibinadamu. Mkurugenzi wa HTM hapa Korogwe, yeye sasa namwachia kazi, lazima aangalie uwezekano wa kupata kichotea maji upande wa huku
Na kichotea maji upande wa kule.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania, maji safi na salama.